Za michezo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeunda kamati maalum itakayoshughulikia mwenendo na maandalizi ya timu ya soka ya taifa Taifa Stars, hususan katika kipindi hiki ambacho inakabiliwa na michuano ya kimataifa ikiwemo kufuzu kombe la dunia na kufuzu AFCON. Tupate taarifa zaidi.
Kamati hiyo maarufu kama Kamati ya Taifa Stars imeanza rasmi kazi yake ikizingatiwa kuwa Stars ambayo iko nchini inatarajia kurusha karata yake ya kwanza dhidi ya Algeria Novemba 14 ikiwa chini ya kamati yake hiyo maalum itakayoongozwa na viongozi mbalimbali wa soka hapa nchini akiwemo Juma Pinto na Imani Madega. Kwa mujibu wa afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Baraka Kizuguto, kamati hiyo itakuwa na jukumu la kuimarisha huduma kwa wachezaji, pia kuandaa na kusimamia mikakati ya ushindi.
Rais wa TFF Jamal Malinzi ameunda kamati maalum itaitwa Kamati ya Taifa Stars ambayo itakuwa na majukumu haya yafuatayo. Jukumu la kwanza la kamati hiyo ni kuimarisha huduma kwa wachezaji. Ya pili ni uhamasishaji pamoja na masoko.
Katika mkutano huo na waandishi wa habari, Kizuguto ametangaza viingilio vya uwanjani katika mchezo wa Jumamosi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaozikutanisha timu za Yanga na Azam FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo kiingilio cha chini kabisa kitakuwa ni shilingi 5,000 kwa viti vya rangi ya kijani, bluu na rangi ya machungwa, huku VIP B na C shilingi 20,000 na shilingi 30,000 kwa VIP A.
Kiingilio cha chini itakuwa shilingi 5,000 kwa viti vya rangi ya bluu, kijani na rangi ya machungwa, shilingi 20,000 kwa viti vya VIP B na C.
Sambamba na Ligi Kuu Bara kuendelea mwishoni mwa juma hili, ligi daraja la kwanza pia inataraji kuendelea pia kwa jumla ya michezo 12 katika viwanja mbalimbali vya miji tofauti hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipeana, Channel 10.